Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana hapa kwa Team Zari's Boss Lady, baada ya Team Zari bwana kuwa amelipata lile sakata la Diamond Platnumz kuwa amekomenti kwenye peji ya Millard Ayo, baada ya Millard Ayo kuwa ameposti taarifa kuhusu kila ambacho amekisema waziri wa afya Ummy Mwalimu kwamba bwana watendaji kazi wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inatakiwa wawe waadilifu wanapotoa matokeo majibu ya DNA, wasidanganye wala wasionee mtu. Unaona bwana, kwa sababu kulikuwa na skendo nyingi nyingi kwamba bwana, ukienda kupima DNA hata kama mtoto sio wako, babu unaambiwa huyu ni mtoto wako, ili kupunguza wingi wa watoto wa mtaani. Wingi wa watoto wa mtaani. Kwa maana yake walikuwa wanadanganya watu ili kupunguza hilo janga. Lakini Ummy Mwalimu amesema inabidi wasidanganye kwa sababu haki itendeke, kwa sababu unapomdanganya mtu ni kama vile umemuonea. So anasema uonevu uwe ni mwisho na haki itendeke. Kama baba si baba wa mtoto ambiwe ukweli, ili mama tafute baba wa mtoto, au sio? Sasa Diamond Platnumz akaja akasema bora useme mama, bora useme mama, ambapo kuna timu Hamisa hapa akaja akasema kwamba kwa nini Diamond Platnumz unajihangaisha na kujiaibisha mwenyewe wakati hulipi chochote kwa huyo mtoto wala kwa watoto wako wote. Anasema Hamisa anahangaika mwenyewe kuhakikisha kwamba anatimiza mahitaji ya watoto wake. Anasema let Dylan be in peace. Anasema wala hajawahi kukuomba hata siku moja uwe baba yake. Anasema Dylan is fatherless. Anasema leave him and Hamisa alone in peace. So hii ni comment ya team Hamisa. Team Zari wakaja wakasema kwamba I can feel your pain Nigeria gran. Pugi anajua kujikaza mwe, na hapo mtoto bado anatumia clan name ya Nasibu huko shuleni. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kama ni mimi ndo Diamond Platnumz ningeanza process ya kuwaleta watoto pamoja, wale ambao anajua ni damu yake, ambao ni Tiffah, Nillan na NJ. Do. Team Zari wana mambo ati ningeanza process ya kuwaleta watoto pamoja, wale ambao najua ni damu yangu, Tiffah, Nillan na NJ. Ndo Hamisa Mobetto ajisikia vibaya kweli kweli, na hapo ndipo pressure itakapompanda mpaka naona hata jina ambalo analitumia huko shuleni atambadilisha huyo mwehu wake. Jamani, mtoto namuita mwehu, hizi si laana ndogo ndogo hizi ambazo watu wanaziokota huko. Zari Nation akaja akacheka kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba sasa yule wa Kenya ashikilia undugu, hata baba akiwakutanisha hao watatu, yule Mjaluo atamkutanisha mwanaye na mtoto wa Chuchunge kama walivyokuwa wamepanga mwaka 2020. Anasema kwa hiyo bado atapata kile anachokitaka ambacho ni mwanaye aendelee kujulikana ni mtoto wa Simba hata kama hana habari naye. Umemuelewa huyu eh? Anasema sasa yule wa Kenya kashikilia undugu, hata baba akiwakutanisha hao watatu, yule Mjaluo atamkutanisha mwanaye na mtoto wa Chuchunge kama walivyokuwa wamepanga mwaka 2000. Yaani kwamba Diamond Platnumz hata kama akishamkutanisha Nillan na Tiffah pamoja na NJ, Tanasha atataka kumchukua mtoto wa Hamisa au kumchukua Hamisa pia wawe pamoja. Kwa maana yake pia na Dylan pia atakuwa ni pati ya familia ya Diamond Platnumz kupitia undugu ambao upo kati ya NJ pamoja na Dylan, undugu ambao umewekwa bondi kubwa na wazazi wao, yani Tanasha pamoja na Hamisa. Kwa Zari atajitenga, lakini hawa watu watashikamana. Kwa wakishikamana, maana yake ni kwamba Dylan bado atakuwa pati ya familia ya Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema dada kamganda Diamond Platnumz mpaka huruma, sijui yuko vipi huyo. Yani Hamisa Mobetto kamganda Diamond Platnumz mpaka huruma. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana nimesema atamtumia huyo Mjaluo kupata kila anachokitaka. Kwamba Hamisa Mobetto bwana sasa hivi karata yake kubwa ambayo ameibakiza ni kumtumia Tanasha Donna Oketch kupata kila ambacho anakitafuta kwa Diamond Platnumz. Lakini kama Hata kama atamtumia Tanasha, kama familia je ikigoma, manake si ni kazi bure vile vile, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba it is really hurting them. Mwingine pia akaja akasema kwamba just because mtoto wao amekataliwa, sio sababu ya wao kumtupia Diamond Platnumz kwamba hatoi matumizi kwa watoto wake wote, kwa sababu timu Hamisa wanadai kwamba Diamond Platnumz hakuna hata mtoto mmoja ambaye anatoa matumizi kwao. So huyu hapa anasema kwamba sio kwa sababu eti mtoto wao amekataliwa ndo wampandikize chuki kwamba Diamond Platnumz hatoi matumizi kwa watoto wao, kwa watoto wake wote. Anasema kwamba nyie timu Hamisa, hebu jifunzeni kusafa nyie wenyewe peke yenu. Anasema kwamba watoto wake wengine wako okay na anawatake care. Anasema kwamba lakini nyie mtoto wenu ndo halipiwi child care. Anasema kwa sababu si damu yake. Anasema kwamba nyie pamoja na magrupu yenu, anasema inabidi mumuache Diamond Platnumz alone in peace. Anasema kwamba kwa sababu hataki mtoto ambaye si wa kwake. Dylan mmeshasema kwamba ni fatherless, wakati yupo Billnass, wakati yupo Jaguar pamoja na mababa wengine wengi tu ambao wanamsubiria Hamisa Mobetto aweze kutoa tamko lake. Yakaja akasema kwamba ni kweli kabisa wanatakiwa muache our papa alone, we are okay kabisa na watoto wanawatunza. Yakaja akasema kwamba yes, inabidi wadili na mtoto wao peke yao in peace, bila kuwashirikisha watoto wengine kwamba hawapati huduma. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.